Vijana waliotembea nchi nzima kwa lengo la kukusanya maoni yao yanayotokana na changamoto ambazo vijana na watoto wanazipata, wamesema bado elimu ya afya ya uzazi haijawafikia vijana kikamilifu, hivyo wamependekeza elimu hiyo itolewe kuanzia ngazi ya shule za msingi. Wametoa mapendekezo hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya miaka 30 tangu kupitishwa kwa azimio la haki ya mtoto, ambapo pia walitumia nafasi hiyo kuwasilisha mapendekezo yao kwa serikali sambamba na kukabidhi ajenda ya watoto na vijana.
Tunakuwa wa kwanza kukusanya taarifa zote zinazohusiana haki ya afya ya uzazi. Lakini pia tusikusanye tu, tuweze kuzisambaza na kuziambukiza kwa vijana wenzetu na watoto pia, ili waweze kuipata hii elimu na kuepuka hizi changamoto zote ambazo wangekuja kuzipata huko baadaye, ambazo zinawasababishia wasifikie malengo yao ambao wanataka kuyafikia.
Watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi waweze kuwekewa ziwekwe siku ambazo watahudumiwa watoto na ziwekwe siku ambazo watahudumiwa watu wazima pia. Sisi kama vijana tuna wajibu wa kwenda kupima na kujua afya zetu.
Akizungumza katika maadhimisho hayo, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Ali Possi amewahimiza vijana hao kusoma kwa kuwa elimu ndiyo njia pekee ya kuwakomboa na umasikini.
Elimu ndiyo msingi wako wa maisha, ndiyo urithi pekee wazazi wetu, serikali au mtu yoyote anaweza akakuachia. Hamna urithi mwingine zaidi ya elimu. Elimu, elimu, elimu. Ukiniambia mimi vipaumbele vitano nitakavyoviweka kwa mtoto baada ya kuondoa haki ya kuishi, kipaumbele cha kwanza kitakuwa elimu, cha pili elimu, cha tatu elimu, hadi cha tano kitakuwa elimu.